Dada, samahani. Mimi naitwa Babji, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Nataka unijue jibu.
Mbona hivyo dadangu? Mimi hata sina malengo mabaya na wewe. Mimi nilikuwa nataka kukwambia tu kitu.
Ongea na kusikia.
Mimi dada yangu nilikuwa nataka dadangu, mimi nilikuwa nataka
Ongea, wanichelewesha.
nilikuwa hivi, nilikuwa nataka
Nini? Nini? Ongea, wanichelewesha.
hivi huko hakuna vibaka.
Huko mkono la maana.
Da. Nilikuwa bado kidogo tu nimwahi, lakini sema nini? Ah, Mr. Rama.
Niambie Babji. Poa vipi?
Shwari shwari. Mwanangu ndo atoka leo.
Eh, nilikwenda zangu kwa bi mkubwa.
Wa mwanangu mimi nina bonge moja la ishu.
Na bonge la issue. Kama issue ilikuwa tukae.
Kwa tukae.
Eh, anaambie mwanangu ni issue gani?
Wa, kuna mtoto mwanangu pisi nakutana nayo hapo kando.
Ehe.
Ana msichana ana umbo fulani hivi la wastani, yani kama chupa ya soda.
Ah.
Mweupe mweupe hivi kidogo, anapenda kutembea na mtandio.
Huyo demu namjua, ni Shamsa huyo demu. Ni Shamsa, jirani yangu hapo nyuma.
Aitwa Shamsa. Basi mwanangu yule mtoto mimi nimemuelewa kishenzi.
Ehe.
Mimi nitaka nifanyie mpango.
Mimi nikufanye mpango.
Wewe nifanyie mpango, wewe fika muelezee kuna mwanangu hivi hivi. Usiwajua mambo yetu.
Eh, si wajua lakini hakuna kitu cha bure.
Kitu cha bure gani ndugu yangu? Mimi na wewe si ni familia.
Ah, ino Mkenya rafiki yangu. Vitu haviendagi bure.
Mimi nataka tu nisaidie yule mtoto, mimi nimemuelewa kishenzi.
Kukusaidia sio tatizo, lakini mimi utanitoa.
Nitakutoa.
Zingatia maokoto.
Fresh au sio?
Yaani hapa ni sawa na kwa mganga kusema tu basi.
Ah, wasikia basi hapo juzi kati kwenye ule msikiti pale katikati pale.
Eh, sio msikiti wa Poland.
Eh, pale pale. Oh, nafika kwa ule ustadi mwanangu pale napita pita zangu hapo katikati.
Eh.
Oh, namsikia mwanangu kuna jigoma mwanangu aliemba mwanangu.
Yule bajigoma gani ustadi?
Ah, mwenyewe pia anamshangaa sasa ustadi vipi huyu? Embale jigoma ati mwezi umetoka jamani, mwezi umetoka. Sasa ndo nashangaa ustadi vipi badala alie.
Yaani yeye yafurahia Ramadhani aende.
Nashangaa, yani badala alie mwage machozi Ramadhani yaenda, yasikia raha.
Hapana. Hapana ustadi, hapana ustadi hapo rafiki yangu.
Ah, hapana ustadi wallahi.
Hapana ustadi.
Sasa mshikaji, ah bana ndo hivyo bana.
Eh. Shamsa, Shamsa, subiri kidogo. Mambo Shamsa.
Poa Rama, kumbe upo.
Nipo sijui.
Ah, nimekucheza kitambo.
Ah, wapi. Nilikuwa kuna shukrani nataka nikwambie.
Ah, basi uniambie maana nilikuwa na hivi dukani before.
Kwa walikuwa hawai.
Eh.
Basi sasa hivi. Sasa ni hivi Shamsa.
Mm.
Kuna rafiki yangu aitwa Babji.
Eh.
Eh, jana alinifuata hapa.
Mhm.
Akasema jana alikutana na wewe. Sijui kama mkumbuka.
Ah, jana nilikuwa naenda zangu hivi nikutana na mvulana mwingine akanisimamisha, lakini sikumshughulikia kwa na haraka zangu, alafu nilikuwa simuelewi, angatangata maneno, mimi sikumuelewa.
Eh, jana.
E, ni yeye ama unasema aitwa nani?
Eh. Naona ni yeye. Aitwa Babji.
Ah, inaweza kuwa ni yeye, maana aliniambia hivyo kitu kama babu, sijui babu nini, ni huyo huyo.
Eh, Babji. Jina lake la utoto hili.
Ah, basi ehe, alisemaje?
Bana Shamsa yule jamaa bana mimi rafiki yangu ule kweli.
Mhm.
Eh, na alichoniambia mimi pale jana bana yeye alipokuona ilitokea akakuelewa.
Eh.
Akakuelewa.
Kunielewa kivipi yani? Hebu nifafanulie.
Yaani ilitokea kuelewa bana yule rafiki yangu anakupenda.
Mimi na yeye kimpango gani sasa?
Yaani yeye ilitokea kupenda na anataka kuwa naye katika maisha yake.
Sasa wewe nikuulize na yeye, kwani wewe yeye venye kutuma wewe, kwani wewe unitaka wewe unipendi hivi?
Eh. Eh?
Uonaje? Mimi nakupenda wewe, mimi ndio mwenye uamini mwenyewe sura yani, mimi nakupenda wewe Rama.
Ah, sema kweli.
Eh, basi baadaye basi.
Haya poa. Da. Golden chance never come twice.
Rama. Oi Babji.
Niambiaje mwanangu?
Poa poa, vipi?
Shwari shwari.
Karibu rafiki yangu.
Ah, asante asante. Mwanangu mimi nakwenda nyumbani mwanangu, jana ninawaza.
Roho ikupi?
Ah, roho nipi yule mtoto mimi ninamuelewa kishenzi. Ananiambiaje sasa mimi nilivyokutuma jana?
Jana mazee mimi nilipotuma jana, mimi nakwenda sinkayatengeneza.
Sasa mwanangu mimi nakupendea hiyo.
Au sio?
Ah.
Nakwenda kayatengeneza.
Ah.
Alafu kizuri mkuwa nini?
Eh.
Yule mtoto wa kike bana akakuelewa?
Ah, kweli.
Ankuelewa.
Ah, wewe.
Ah, sikutanii rafiki yangu, ankuelewa bwana.
Ah.
Mwanzo sema mpende hizi ndevu zako.
Sasa usizishike wewe, yeye ndio afaa azishike.
Oh, poa, lakini nikashakuelewa.
Eh, sasa vipi sasa nakutanaje naye sasa?
Yule bana mimi nilimpersha na ramani poa, ananiambia bana kama vipi una chekumi zako tutawasiliana.
Ah. 10.
10 yani namba.
Hamna noma, hamna noma, namba shaelewa.
Ushaelewa?
Hamna noma mimi
Au si yani yeye sasa yani wewe nenda kwenye maji baridi ujiweke hapo kwenye mwako moto utulie poa.
hata naenda kunywa maziwa.
Ah.
Sitaki kukimbia. Sasa ananiambiaje?
Yaani mwanangu mimi nakwambia sasa hivi yani usiwe na wasiwasi.
Ah.
Ah. Dawa yako ishachemka mpaka ishapakuliwa.
Basi fresh. Fresh ina noma.
Eh.
Mpenzi, basi mimi ndo naenda.
Aya.
Yaani mwanangu. Yaani mwanangu anifanyia mimi hivi, au sio? Ah? Yaani naongea na wewe alafu umenyamaza.
Sio hivyo rafiki yangu.
Yaani